Sasa mradi umetekelezwa, maji yamefika mpaka Katoro, sio hivyo waheshimiwa madiwani? Na Katoro maji yanatoka. Sisi kama chama tumefika mpaka kwenye DP zilizoko Katoro pale mjini, maji yanayotoka Chankolongo Katoro yanatoka, lakini kula ambako mradi umeanzia kwa maana ya kata ya Bukondo, Nyachiluluma na maeneo mengine ambayo mradi umepita, maji hayatoki. Nataka niwaambie kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme ukweli, katika kesi ambayo tunaweza tukawatengenezea madiwani wetu wa hizi kata ambazo mradi unapita kutoka kwenye chanzo ni hii ya wananchi wa maeneo yao kujiridhisha maji yametoka kwenye chanzo cha Chankolongo Katoro yanatoka, alafu kwenye maeneo yao maji hayatoki. Yapo mambo mawili hapa. Moja, yawezekana iko changamoto kwa watu wa mamlaka ya maji, zile DP bado hawajaruhusu maji yatoke. Sasa tuwaombe kupitia kikao chako mwenyekiti, walimalize hili tatizo ili na wale wananchi kule wapate maji kama ambavyo mradi umekusudiwa. Lakini la pili ni kwa ninyi waheshimiwa madiwani, hii miradi sio bure, kuna kitu ambacho kinatakiwa kitoke kwa wananchi. Fanyeni mikutano ya kuwapa elimu wananchi. Yawezekana mradi umekamilika, hizi wanazoziita ni CBO, si ndio? Hawajapewa elimu ili kuweza kuwa wanakusanya kila ambacho kinaweza kufanya sasa mradi uweze kujiendesha. Tuwape elimu wananchi wetu ili kama kuna hicho cha kuchangia wananchi basi wachangie ili huduma ya maji iweze kutoka. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sera kwenye ilani yetu ni kuhakikisha tunamtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais ametoa fedha, Mheshimiwa mbunge amepambana, fedha zimepatikana. Waheshimiwa madiwani mnasimamia miradi kwenye maeneo yenu inajengwa vizuri. Sasa itoe yale matokeo ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yake na ilani ya chama chetu imekusudia kuwafikia hao wananchi. Kwa nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mradi huu aliyekuwa najibu ni mtu wa RUWASA, lakini unatekelezwa na watu wa GEWASA, ipo haja ya halmashauri yako kuwasiliana na watu wa GEWASA kuona changamoto iko wapi iweze kuondoka na hatimaye mradi huu uweze kutoa manufaa kuanzia kwenye chanzo mpaka kule ambako umekusudiwa. Nimeona niweke msisitizo kwenye jambo hili. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeridhishwa na tumefurahishwa na maamuzi yenu ya kutokuuza mitambo yenu ya utekelezaji wa mradi. Na hili naomba tuliweke clear kabisa, sisi tumeridhishwa na maamuzi yenu ya kutokutaka kuuza ile mitambo. Wananchi wanajua halmashauri yao inayo mitambo na ina msaada mkubwa kama mkiamua kuitumia. Sasa kulizia kubaki isiuzwe ni jambo moja, lakini fanyeni jitihada mitambo hii itengenezwe ili sasa ilete matokeo ya kila ambacho mlikikusudia kama halmashauri. Hakuna faida ya kuendelea kubaki nayo halafu isilete matokeo. Kwa tunaendelea kuwaunga mkono kwenye hili na kuwaomba sasa muweze kufanya jitihada, mitambo kama ina ukarabati ikarabatiwe iweze kusaidia hizi changamoto zilizoko kwenye kata zetu. Na ninyi mnaona moja ya kero kubwa ya kwanza kwenye kila kata ni mabarabara, itasaidia kwa kiasi chake. Kwa hiyo tunawapongeza kwenye hili, hongereni sana mwenyekiti na baraza lako. La mwisho ni swala la CSR. Kuna wakati mheshimiwa mwenyekiti, yani CSR imekuwa ni kama, sio naweza ukaisemeaje, kila sehemu ni kama ugonjwa fulani unaotutafuna hasa kwenye wilaya yetu na halmashauri zetu zote. Sasa madiwani wanazungumza hapa, watu wanaohusika hawapo, watu wa mgodini hawapo, mwakilishi wa mkuu wa wilaya huko hapa. Kama ambavyo jana tuligusia hata kwenye hizi taasisi za serikali, na leo umeona ukali wa mwenyekiti hapa kidogo kwa taasisi ambazo zinachelewesha taarifa kuja kwenye kamati na kuja kwa madiwani, watu wanakuwa hawazipitii. Na mimi nafikiri mwenyekiti, labda vikao vyako vingine vinavyofuata kwa taasisi hizi ambazo zinachelewa, basi taarifa zao zisipokelewe. Kama zinakuja kesho baraza, hakuna sababu, kwa sababu utaratibu wa uendeshaji mpaka kwenda kwenye baraza una kamati, una vikao vingi ambako waheshimiwa wao wanatakiwa hizi taarifa zipite kule mwanzo kabla ya kufika kwenye baraza. Sasa mwakilishi wa mkuu wa wilaya, wabane hizi taasisi ziko chini yako.
Wao wanaleta hizi taarifa mapema ili madiwani waweze kupata taarifa za kwenye maeneo yao na waweze kuchangia ili waweze kutimiza wajibu wao kwa kuwakilisha wananchi. Kwa watu wa mgodini, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa na pengine ombi au ushauri kwamba mnaweza mkatafuta namna bora ambayo inawezekana mkafanya baraza maalum kwa ajili ya miradi ya CSR peke yake, msichanganye na mambo mengine, kwa sababu kilio ni kikubwa sana na haya mambo yanawezekana.